Tunamtuma Roho Mtakatifu nenda, Roho Mtakatifu nenda, na ndio maana tupate matokeo. Unaweza kumtuma baba yako dukani, atakupiga makofi, atakupiga makofi. Unanituma mimi? Lengo la Mungu kukupa wewe nguvu na kukupa Roho Mtakatifu. Manake lengo la mtoto kuwa na baba, atajifunza kutoka kwa baba yake. Atamwambia mwanangu, nenda shuleni, yeye kama ni binti, anaambia haya mwanangu, kuna vijana huko namna fulani, anamfundisha namna ya kuishi na wale nini vijana, ili huyo akienda sasa atumie ule utashi. Unaelewa? Kama ni kijana wa kiume atamwambia mwanangu, kuna vijana ambao wanavuta bangi moja mbili tatu, anaondoka na ule utashi. Sio baba, sio yeye amtume baba. Baba nenda, kuna mvuta bangi ananisumbua. Kazi yake akuelekeze kuto kukaa na ule mvuta bangi, na wewe mtumie ule utashi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni hiyo. Kwa hiyo yeye ni mtu anafurahi tunapomsikia, anafurahi tunapomuuliza maswali. Usisubirie mambo yawe magumu. Siku mambo yakiwa magumu ndio siku unaanza kupata shida. Hivi ni Roho Mtakatifu kweli au ni akili zangu? Ni kwa sababu upo under pressure. Lakini ukianza mdogo mdogo, unazungumza na Roho Mtakatifu kwa habari ya vitu vidogo, Mungu anasema labda mimi Mungu amenipa neema ya kuona na kusikia, na wala siogope kutangaza hili. Wakati naenda advance, nilikuwa nimejaa roho, nimekuwa mikono kule, mtumishi fulani alikuja kuhubiri, akasema wale watu wote ambao mnataka kuona rohoni, njooni wekeni mikono. Alifundisha vitu vizuri, moyo wangu ukatamani, akasema kumbe kuna kuona rohoni, mbona sikupataga hizi habari mapema? Yule mtumishi akaniwekea mikono, nilianza kuona vitu. Jamani, hapa duniani kuna vitu na kuna vitu. Amen. Kuna wakati nilikuwa naona baadhi ya vitu mpaka nilikuwa ninaogopa. Haleluya. Ikafika wakati nimeingia pale advance, Mungu alinipa taarifa za kila kijana ambaye nilikuwa nakutana naye. Yaani tukikutana hivi, Roho, yaani wakati unakuja hivi, natembea hivi, Roho Mtakatifu anambia huyu anaitwa fulani, ana tabia moja mbili tatu, usio rafiki naye, huyu msogelee, usimsogelee, huyu nini na nini na nini. Sasa unajua uchanga kidogo nao unasumbua. Kuna wakati unataka kujaribu. Kuna huyu unaona sasa katika wale wengine wote kwa haina shida. Sasa kuna huyo mmoja ambaye Roho Mtakatifu alinipa taarifa zake. Mbaya zaidi wote tulikuwa tunasoma PGM. Manake wakati naingia pale PGM tulikuwepo wachache. Kwa hiyo kwa kawaida ya shuleni mkiingia, kwa wale ambao wanasoma wataelewa, mnaanza kukusanya wale ambao mnaendana na katika kitu hiki kimoja. Kwa hiyo tukakaa pale tukaanza kushare baadhi ya vitu, akawa deskmate wangu, yaani mtu ambaye tunakaa naye hapa na hapa. Tukaenda, lakini kila siku nikikaa naye, mbona kama wana na roho ya kichawi? Yaani huyu ni mchawi au anatumika kichawi? Yaani roho yangu naanza kusema Mungu akuniambia kama mchawi. Mungu aliniambia vitu vingine kabisa. Aliniambia vitu vingine, aliniambia tu usikae naye nini? Karibu. Saa nyingine Mungu hatakupa picha nzima ya mtu. Anakueleza kwa ufupi, anataka umwamini. Sasa ukiamua kutibua vitu vingine ndio utakutana navyo kama ulichokutana nacho mimi. Sasa kadri siku zilizidi kwenda, yaani yule jamaa, unajua kuna wanaume wengine yaani mpaka yaani kama mtana anaweza kukuita wewe mwanamke. Unajua unaweza hata kukupakazia vitu ambavyo huwezi kuelewa kwenye maisha yako. Yaani unasikia vitu ambavyo wewe mwenyewe unashtuka. Wewe mwenyewe unafanya nini? Unashtuka. Hivi huyu ni huyu. Anasema mshikaji amepata ngapi? Nimemfundisha mimi huyu. Anajua kitu yule. Au tukikaa pale sio kwamba ana uwezo mkubwa kuliko mimi, Amina. Lakini alianza kuonyesha tabia nyingi mbaya, alafu ikafika wakati tukagombana. Tulipogombana sasa, na ile siku tunagombana, Roho Mtakatifu akanikumbusha sasa, nilikwambiaje?
Vikaanzaga na vita vya kiroho. Vikaanzaga na vita vya kiroho vingine kabisa, tunashambuliana, anatumia nguvu zake za giza. Kuhakikishia kushinda. Alifeli. Na anasema alifeli, watu hawakuamini kama amefeli. Hiyo ni moja wapo neema ya Mungu tunayopewa watu ambao tumeokoka. Tunaweza kubounce back. Yaani tunaweza kurekebisha. Hiyo ndio neema ambayo tumepewa. Tunaweza kufanya nini? Kurekebisha. Ni mtu ambaye alikuwa anapataga mathematics A. Mtihani wa mwisho alipata E. Alikuwa analia, nasikia alikuwa analia tena mbaya zaidi Mungu namuombea. Yaani unajua yako anaweza kupata matatizo mpaka ukamuombea. Mama yake alipata matokeo mabaya, wiki moja mama yake akafa. Sasa na baba yake kumbe alikufa. Sasa mbona abaki yatima tena? Amen. Kwa hiyo tukitengeneza urafiki na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kurespond hata siku ya shida. Kuna wakati Mungu alikuwa ananitrain kusikiliza sauti yake mpaka leo. Mwaka tu ulipokuwa unaanza huu, naomba hii msinicheke. Roho Mtakatifu nikatoka na ndala zangu huko nje, toka kuoga, naingia nazo hivi, nikatafuta naziacha pale nje. Naingia ndani, nasikia Roho Mtakatifu anambia beba hizo, ingia nazo ndani. Yaani nabeba ndala naweka ndani za nini? Ndala naweka ndani za nini? Lakini kwa sababu nakumbuka wakati kwa advance Mungu alikuwa ananiambiaga soma hapa, soma hapa, soma hapa. Nikiviangalia nasema hapa. Hii mwalimu atoe. Kwanza hivi mwalimu hajafundisha, hawezi kuvitoa. Siwezi kuvisoma. Kesho nasoma vitu vingine na kesha. Nikiamka asubuhi vile vimetoka vile vile nilikuwa na feli kwa sababu ya upumbavu na ujinga wangu. Lakini nashukuru Mungu nilijifunza mapema. Mpaka ikafika wakati nikazoea sasa. Nikazoea sasa. Sasa usisubiri mabaya kupate kumuelewa Roho Mtakatifu. Kuna wengine tunapitia hivi ili tukija kusema hivi wewe upate unafuu. Amina, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na feli physics sana. Na kuna wakati nikikaa natikisa kichwa hivi. Amen. Kwa hiyo nikakumbuka nini ndala nibebe nitie. Nikikumbuka yale makosa kosa mengi nasema ngoja nitie. Unajua tusifanye sisi ni wajanja. Unasema mimi nina nguvu za Roho Mtakatifu, naweza kupigana na wachawi, moto ninao. Moto ni nini? Ninao, nataka nipigane na wachawi. Mungu akikwambia hivi, usiende kwa mganga fulani, usipite, yaani ule wachawi usifanye nini? Usipite. Hata kama unajua wachawi 20. Ukipita pale, kwa sababu Mungu alisema usipite, watakushughulikia. Watakushughulikia. Unanielewa mtu wa Mungu? Kazi ya Roho Mtakatifu anakufundisha. Anaitwa mshauri wa ajabu. Ni mojawapo ya nguvu zake, ni mojawapo ya kipawa chake kukuelekeza, kukuelimisha. Tusizoee Mungu kwamba anafanya miujiza kwa namna moja. Roho Mtakatifu namna yake kukuelekeza. Siku moja, hii nishashuhudia hapa, nashuhudia tena. Nilifukuzwa chuo kwa sababu ya ada. Sema yani kuomba kote huko nafukuzwa ada. Yaani maombi yote niliyoomba bado nafukuzwa ada. Fika nyumbani napiga pale magoti naomba. Kwanza hata nguvu ya kuomba nilikuwa sina, nilikuwa nimekaa tu hivi. Alafu unajua kuna watu wengine alafu mama yangu ni mtu wa ajabu. Akamwambia sasa tuendelee kumwomba Mungu, hapo ana habari zake. Ana habari zake kabisa yani hana hofu. Kwanza aliniambiaga, anasema mwanangu unaingia shule, yani sina mzigo kabisa wa kukulipia ada, wewe muombe Mungu. Imagine mama yako anakuambia kitu kama hicho. Unajua kuna watoto wengine hawaombi kwa sababu hawana ombi. Yaani ungekuwa unaishi na mtu kama mama yangu, ungenyoka. Ungenyoka. Imagine mama yako anakuambia mimi sasa hivi hapa yani sina hela yani ya kukulipia ada. Endelea kumuomba Mungu. Akutii moyo kwamba tu nenda mwanangu, sina hela tuombe. Amen. Ndio utajua kufunga. Utajua kuomba. Utaelewa, yani utamtaka Bwana na nguvu zake. Utasema yeye Bwana jeshi uko wapi? Yaani utaimba Utoboi. Amina, mtu wa Mungu. Nikakaa ndani pale, nikasikia Roho Mtakatifu anambia oga, nenda chuo. Ilikuwa kipindi cha mitihani. Nenda. Nikatoka kumwambia mama, Naona Roho Mtakatifu anambia 1 2 3. Ndio amekwambia? Nenda. Mimi nikaoga nikafanya nini? Nikaenda. Ona Mungu anavyojibu maombi kwa namna ya tofauti. Unajua niliingia nikafanya mitihani, nashindwa kuelezea. Kwanza ule mwaka namaliza, ule mwaka mimi nilikuwa na wadai wao hela. Mimi ambaye nilikuwa nadaiwa, nilikuwa na wadai wao hela. Hizi kuna vitu vingine utakemea. Utasikia maelekezo kutoka kwa Bwana na ukiyatekeleza unafanikiwa. Amina, mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Hajiri alikuwa na mtoto wake, wanalia sana kwamba tunakufa jangwani. Malaika Bwana anamtokea, unaweza ukafa, kisima cha maji kiko pale mbele yako. Imagine yule malaika asingemtokea Hajiri akamwambia kwamba maji yako pale, nenda ukanywe. Angelia pale nenda angekufa. Kuna watu hapa majibu yetu yako karibu sana, karibu na sisi mno. Hatujachukua tu maamuzi ya kumwita Roho Mtakatifu atufundishe, atuelekeze. Tumekuwa ni watu wa haraka, kwa sababu jana niliita moto ukashuka ukaua wajumbe 50 wa akida, leo tena nishushe moto waue. Mungu hafanyi kazi hivi. Ndio maana ukisoma habari ya Samsoni alipotumia ile taya ya punda kupiga wanajeshi 1000, maandiko anasema hivi, akatupa ile taya. Maana yake silaha aliyotumia Mungu jana hataitumia leo. Unanielewa mtu wa Mungu? Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.